Bwana Mungu akasema, mwanamke, kwa nini ulikula tunda?
And the Lord said, woman, why did you eat the fruit?
Mwanamke akawa wazi, nyoka alinidanganya.
And the woman was open. A serpent deceived me.
Hebu wote sema, nyoka alinidanganya.
Say, a serpent deceived me.
Sema tena.
Say again, a serpent deceived me.
Wengi mko hapa unalia leo kwa sababu hukukutana na mtu, ulikutana na nyoka.
Most you're here. You're crying today because you don't meet a person. You met a snake.
Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi?
Aha. Ndio. Uko wapi Adamu?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa
Bustanini. Nikaogopa kwa kuwa niko uchi.
kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Nikajificha.
Nenda moja kwa moja kwa Eva. Bwana Mungu, mwanamke,
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya?
nini ulichokifanya mwanamke?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasema, aliongea ukweli.
She spoke the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliongea nini?
She spoke the truth.
Kweli. Kwa kuongea hivyo alipunguza adhabu ya laana.
Truth. By speaking that, he decreased the punishment of curse.
Lakini Adamu alijiongezea kwa sababu alipoambiwa hakutubu kwamba tumedanganywa, akasema ni huyo,
But Adam added, because when he was told, he did not repent that we are deceived. He said, it is that woman.
ni mwanamke huyo.
It is the woman that you have given to me.
Manake wewe ndio umenipa huyo mwanamke, na wewe ndio umesababisha, usingenipa.
It means you're the one that you have given me this, that wife, and you're the one that you have caused it. If you would have not given me, give it to me.
Lakini mwanamke akasema nyoka alinidanganya.
But a woman said, a serpent deceived me.
Mwangalie mwanamke mwenzio, mwambie usikubali kudanganywa.
Look your fellow,
Haleluya. Na hii ndio tatizo mpaka leo, mwanamke anasumbuliwa na roho ya kudanganywa na anakubaliki uongo kirahisi sana.
do not be agree to be deceived. And this is up to now. A woman is troubled with the spirit of deception, and she accepts a deception very simply.
Chunguza wanawake wengi wanafikaga point wanalia, hicho hicho kilichomliza jana, kesho anadanganywa nacho tena.
Such many women, they reach the point they're crying. That is what made her to cry. And the other day is the same thing that she's deceived too.
Unamkuta mwanamke ana mimba, anambia vipi, mbona hujaolewa?
You find a woman is pregnant. He said, why you're not married?
Anasema yuko wapi mwenye mimba?
She said, the one who is the owner of the pregnant, where is he?
Amekimbia. Ilikuwaje?
They have run.
Alinidanganya.
What happened? He deceived me.
Alinidanganya kwamba hana mtu, kwamba hana mchumba, kwamba atanioa.
He deceived me that he doesn't have any person, that he doesn't have a fiancé, that he shall marry me. And he deceived me.
Akanidanganya, nikadanganyika.
And then I was deceived.
Unabeba mimba miezi 9, unazaa, kameanza kukimbia, unadanganywa tena.
You conceive and then you give birth. So the child started to run and then you're deceived again.
Baada ya miezi mitatu, miwili mitatu, una mimba mingine.
After 3 months, 2 months, you have another pregnant.
Nini imekuwaje?
What happened?
Huyu naye kanidanganya.
This also deceived me.
Haleluya. Sema Yesu nisaidie nisidanganywe na nyoka.
Hallelujah. Say, Jesus, help me, so that I may not be deceived by serpent.
Na unajua kwa nini unadanganywa? Kwa nini unadanganywa?
Why are you deceived?
Kwa sababu unaongea na kila mtu.
Because you speak to everyone.
Sio kila mtu wa kumweka karibu.
Not everyone you should put him close.
Pamoja na kutamani kuolewa kwako,
I love of wishing to be married.
jiweke kwenye viwango.
Put yourself into standards.
Usishindwe na makahaba. Kahaba hataki kuolewa, lakini akiamua kuwa kwenye level za wazungu, level za wazungu au level za mabilionea, anajua pa kukaa, anajua pa kunywa soda moja kwa masaa 4, amekaa tu.
Do not be defeated by a prostitute. A prostitute doesn't like to be married. In the level of white people or in the level of billionaires, she know where to sit. She know where to drink one soda for 4 hours. She just stay.
Unamkuta Serena pale, ni kama ana mamilioni, lakini ana hela ya Coca-Cola tu.
You find her in Serena Hotel. It's like she is having a bill, but she had only a money for a Coke, and that Coke
Na Coca-Cola hiyo anainywa
she drinks
ni shilingi 10,000.
is 10,000 only.
Wewe unasema, si bora nikanywe kibandani.
And then you think, it's better if I would have go and drink in a restaurant.
Wewe unasema 10,000 yote Coca-Cola,
All 10,000 for Coke only.
wakati mtaani ni 1,000.
While in the street it's 1,000 only.
Mwenzako amekaa pale, amelipia gharama hiyo.
Your fellow is sitting there. He have paid that cost.
Kuna watu wa standard anawatafuta.
There are people that she's looking for.
Ni kahaba.
Is a prostitute.
Sasa pamoja yeye ni kahaba, asikuzidi akili.
Now along she's a prostitute.
Sema amen.
She should not overwhelm you with a
Sio kila mtu unamweka karibu.
In wisdom, not everyone you should put him or her close.
Kwa Yesu yote yanawezekana.